Mashabiki wa Simba bado hawaamini kama ni kweli mabosi wa timu hiyo wamepigwa bao na wenzao wa Yanga kwenye usajili wa mshambuliaji Mzambia Moses Phiri. Lakini ukweli ndiyo huo, Phiri amesainiwa mkataba wa awali wa miaka miwili ili atue Jangwani baada ya mabosi wa klabu hiyo wakiongozwa na Injinia Saidi Hersi kufanya umafia wa aina yake kupindua meza kibabe jioni kwa kuipora Simba nyota huyo, huku akiipiga bao pia timu nyingine Afrika Kusini. Kama Yanga itamshusha Phiri, mkasa wake utafanana kidogo na ule wa Rally Bwalya, Luis Miquissone na Henok Inonga Baka walipotua Simba, kwani Yanga ilizungumza nao kila kitu, lakini ghafla wakaibukia Msimbazi na kuliamsha kinoma, huku wakiwaacha mashabiki wa Yanga wakishangaa tu. Yanga imepindua meza na kuvamia dili la Mzambia huyo. Leo linakuletea picha nzima lilivyokuwa katika dili hilo la Phiri kubadili mawazo ya kutua Msimbazi au kwenda zake Afrika Kusini kama alivyokuwa amepanga. Saa 19 za kibabe. Inaelezwa Yanga imekamilisha dili la Phiri ikimtumia mjumbe wa kamati ya usajili wa klabu hiyo Injinia Hersi Said, ambaye alichomoka ghafla nchini kimya kimya na kwenda Zambia kuzungumza na nyota huyo pamoja na klabu ya Zanaco anayoichezea. Kabla ya kuondoka nchini, Hersi alishapokea baraka zote kutoka kwa kamati ya ufundi ya Yanga chini ya mwenyekiti Dominic Albinus na kocha mkuu Nasreddine Nabi, anayeridhishwa na kiwango cha Mzambia huyo baada ya kuona mikanda yake ya video. Hakuna aliyefahamu wapi Hersi yupo kuanzia Jumatatu ya wiki hii, ila inaelezwa baada ya kutua Zambia na kukutana na mabosi wa Zanaco kisha kuongea na Phiri, taarifa zilivuja kuna kigogo wa Yanga yupo jijini Lusaka, Zambia, akipambana kusaka saini ya mshambuliaji huyo. Muda aliyosafiri Hersi na kuzungumza na mabosi wa Zanaco na kukamilisha dili, inaelezwa alitumia saa 19 kuanzia hiyo Jumatatu. Hersi alitua jijini Lusaka mchana Jumatatu na kumalizana na mchezaji huyo na wakala wake ndani ya muda huo, kabla ya juzi kukwea pipa na kurejea kimya kimya akitua saa 1:30 usiku. Hata hivyo, Hersi hakupata kirahisi saini ya Phiri, kwani mambo mawili yaliweka ugumu, ikiwemo kwanza klabu yake iliyosisitiza haiwezi kumwacha kirahisi na awali kutaka dau la usajili liongezeke. Zanaco imegoma kumwachia kwa sasa kwa vile timu yao ni kati ya zilizotinga makundi ya kombe la shirikisho Afrika ikipangwa kundi A. Inaelezwa kuwa Hersi alikuwa tayari anafahamu kwamba ipo klabu ya South inayoshiriki ligi kuu PSL ilikuwa inakaribia kutuma ofa kubwa ambayo imezuia usajili huo wa Phiri kuja Tanzania. Ndipo kigogo huyo ambaye pia ni mmoja wa wakurugenzi wa GSM inayodhaminiwa na Yanga alitumia uzoefu wake kuwalainisha mabosi wa Zanaco, akitumia hatua ya ukaribu wao wa kuialika timu hiyo hivi karibuni kwenye kilele cha wiki ya mwananchi kuipata saini hiyo. Licha ya hivyo, Zanaco inaelezwa imeshikilia msimamo wa kuitaka Yanga isimchukue Phiri licha ya kumalizana, kwa vile mkataba wake umebakiwa wa miezi 6 kabla ya kumalizika. Simba yashtuka jioni. Wakati Hersi akiwa katika saa la mwisho kumaliza dili hilo la usajili, mabosi wa Simba nao walionekana kuhaha kulizuia bila mafanikio, kwani tayari wakala wa Phiri alishamaliza biashara na Yanga kisha akaamua kuzima simu kwa muda ili kukwepa usumbufu. Simba imekuwa ikimsaka Phiri kwa kilichoelezwa dili lao la kumrejesha Clatous Chama kuonekana kuwa zito kutokana na wa Morocco wa RS Berkane kutaka mkwanja hata kama atakuja Msimbazi kwa mkopo, na ilitakiwa ivunje mkataba wa nyota huyo mwenye umri wa miaka 28. Juzi Injinia Hersi alipotua nchini kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na alipoulizwa ishu hiyo aliishia kucheka kila baada ya swali kisha kujibu kwa kifupi na nukuu, "Mimi nilisafiri kwa shughuli zangu ndugu yangu, na sasa nimerejea. Hayo mambo mengine siyafahamu kwa sasa," alisema Hersi akijaribu kuficha ukweli wa usajili huo. Licha ya Hersi kufanya siri, lakini taarifa kutoka Zambia kwamba Phiri amesaini mkataba wa awali wa miaka 2 ili kuja kuongeza nguvu kubwa katika safu ya ushambuliaji ya Yanga inayoongozwa na Fiston Mayele na kuziba nafasi ya Yacouba Songne aliye majeruhi. Kama Phiri atakuja, kuna uwezekano wa dili la winga Choko Ushindi aliyekuwa akiwindwa na Yanga kutoka TP Mazembe ya DR Congo likafa.
Phiri mwenye umri wa miaka 28 anacheza nafasi zote za mbele, winga wa kulia, kushoto na ushambuliaji. Sambamba na hilo, Moses Phiri akafunguka kila kitu. Hatimaye mshambuliaji wa Zanaco FC ya Zambia Moses Phiri amefunguka dili lake la kujiunga na Yanga huku akiweka wazi kuwa bado hajamalizana rasmi na klabu hiyo. Phiri, raia wa Zambia, kabla ya kuhusishwa na Yanga alikuwa akihusishwa kujiunga na Simba ambao awali walionyesha nia ya kumsajili kabla ya upepo kuhamia Yanga. Akizungumza na Sport Extra moja kwa moja kutoka Zambia, Phiri alisema japo uongozi wake umefanya mazungumzo na Yanga lakini bado hajasaini mkataba wa kuitumikia timu hiyo, hivyo ataendelea kuwa mchezaji wa Zanaco. Na nukuu, mazungumzo na Yanga yalifanyika kati ya uongozi wangu na uongozi wa Yanga, lakini hayakukamilika kwa kuwa timu yangu bado inahitaji niendelee kucheza hapa, hivyo bado nitaendelea kuitumikia Zanaco FC. Kama kuja Tanzania nitakuja Juni mwaka huu ambapo ligi itakuwa imemalizika. Ukiachana na Yanga kuna timu nyingine tatu kutoka Tanzania ambazo zinanihitaji, hivyo tutaona itakavyokuwa, alisema Phiri. Wakala wa Phiri na Wanyambe alizungumzia hilo kwa kusema kuwa na nukuu, Yanga wametutafuta kuhusu Phiri, lakini Zanaco wapo kwenye michuano ya kombe la shirikisho na tunapendelea acheze kwenye mashindano hayo makubwa. Atapata uhamisho wake, lakini anahitaji kutumikia mkataba wake na Zanaco. Tutakuwa tunaangalia ofa kuelekea mwisho wa msimu. Baada ya kutokea hilo, mmoja wa viongozi wa Yanga ameliambia Sport Extra kwamba na nukuu, tumepata taarifa za Zanaco kuzuia Phiri kujiunga na Yanga katika usajili huu wa dirisha dogo, lakini kama uongozi hilo suala tumelipokea vizuri. Mmoja wa viongozi wetu Engineer Hersi Said alikuwepo nchini Zambia, hivyo tunaamini watakuwa wamefikia mwafaka mzuri na Zanaco ambayo imemzuia kuondoka hivi sasa. Hivyo tunaamini tutafikia mwafaka mzuri na Phiri atasaini Yanga, kama sio katika dirisha dogo basi lile dirisha kubwa.